Yanga inasaka tiketi ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Rivers United kutoka nchini Nigeria, huku ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza michezo yote miwili ya awali msimu uliopita dhidi ya miamba hiyo. Lakini hilo silo lililonileta kwenu hii leo, bali leo nitakuwa nikikuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na miamba hii, wachezaji wake hatari, mbinu za kocha wao Stanley Iguma pamoja na ubora wa mbinu hizo, bila kusahau madhaifu yao. Kwa kwanza, acha tutazame zaidi wachezaji wa kuchungwa zaidi kikosini ambao ndio huleta mabadiliko chanya ya kimbinu katika kikosi cha miamba hiyo. Wa kwanza kwenye orodha ya leo ni Nyima Nwagwa Nikabari. Nyima Nagwa ni mshambuliaji wa kati kiongozi kwenye kikosi cha Rivers United. Ni mchezaji mwenye uzoefu akiwa na umri wa miaka 29, akiwa mchezaji pekee kutoka kikosi cha Rivers United kuwa na mabao 100 ya ligi ya NPFL, akizidiwa na nyota watano pekee ambao ni Ebenezer Adeyemi mwenye mabao 150, Jonathan Akulwe mabao 200, Akila Jesse, Daniel Mark pamoja na Mohamed Zulikifli ambao wao wana mabao zaidi ya 200 kwenye ligi ya Nigeria kihistoria. Nyima Nagwa anakuwa miongoni mwa wafungaji katika mchezo wa kufuzu hatua ya makundi dhidi ya Al Nassr Benghazi mwezi Novemba mwaka jana. Katika kombe la shirikisho msimu huu, Nyima Nagwa ameonekana kufanya vyema zaidi kuliko wachezaji wengine wote wa Rivers United, akiwa ameanza kwenye kikosi mara 6, akiwa na wastani wa kucheza kwa dakika 88 kwa kila mchezo. Katika michezo aliyocheza amekuwa na wastani wa kugusa mipira mara 30.7, akitengeneza nafasi mbili kubwa, akiwa na mabao mawili na pasi mbili za bao, na amefanikiwa kuingia kwenye kikosi bora cha wiki mara mbili. Nyima Nagwa licha ya kwamba ni mshambuliaji, lakini ni mpigaji mzuri tu wa pasi, kwani ana wastani wa kupiga pasi muhimu key pass 1.8 kwa kila mchezo, na ufanisi wake wa pasi kwa ujumla ukiwa ni 74%. Ana uwezo mkubwa wa kukaa na mpira na kukwepa walinzi, akiwa na wastani wa kukokota mpira mara moja uliofanikiwa ikiwa ni sawa na 67%. Pia ni mzuri wa kugombania mipira hasa ya hewani, akishinda mipira 2.8 kwa kila dakika 90 za mchezo sawa na 53%. Hivyo huyu anakuwa nyota wa kwanza wa kuchungwa kuelekea mchezo huo. Namba 2 ni Paul Akwa. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa kati raia wa Ghana mwenye umri wa miaka 27. Paul Akwa anamudu kucheza kama kiungo wa kati mshambuliaji au kiungo wa pembeni. Ni mwepesi, ana kasi, ana uwezo mkubwa wa kufunga na kutengeneza mabao. Kupitia takwimu, Paul Akwa amecheza jumla ya michezo 6 akiwa na wastani wa kucheza kwa dakika 75 kwa kila mchezo. Amefunga mabao 4 sawa na wastani wa kufunga bao kila dakika 112. Katika mabao 4, matatu amefunga katika mchezo dhidi ya DC Motema Pembe. Akwa pia ni mpigaji mzuri wa mashuti, kwani katika kombe la shirikisho hadi sasa Akwa ana wastani wa kupiga shuti 1 kwa kila mchezo na shuti 0.8 lililolenga lango kwa kila mchezo. Pia amegusa mipira mara 39.3 akiwa na wastani wa kupiga pasi muhimu 1.2 kwa kila mchezo. Hivyo ni mchezaji mwenye uwezo mzuri wa kufunga mabao zaidi, hivyo anakuwa wa pili katika orodha. Na watatu ni Ukeme Williams. Huyu ni bwana mdogo wa miaka 23, ingizo jipya akitokea katika klabu ya Gombe United. Amewahi kupita katika vilabu kadhaa ikiwemo Bendel Insurance ya nchini Benin, Al-Kanemi Warriors, Wikki Tourists na Akwa United zote za nchini Nigeria, pamoja na PFC Marshal Mubarak ya nchini Uzbekistan kabla ya kurejea Nigeria katika klabu ya Gombe United. Hivyo ana uzoefu wa kutosha na sasa ni ngome muhimu katika eneo la kiungo la Rivers United. Hadi sasa Ukeme amecheza michezo 6 akiwa na wastani wa kucheza kwa dakika 86 kwa kila mchezo. Amefanikiwa kuifungia klabu yake bao moja pamoja na pasi moja ya bao. Ni miongoni mwa nyota wenye kashikashi nyingi uwanjani akiwa na miguso ya mipira mara 58.8 akitengeneza nafasi mbili kubwa za kufunga. Pia ana ufanisi mzuri wa kupiga pasi akiwa na wastani wa kupiga pasi sahihi 32.8 kwa kila mchezo. Kati ya hizo 19.5 akizipiga upande wa wapinzani na 14.3 akizipiga upande wake. Pia ana wastani wa kuingilia michezo mara 0.7 akipiga tackles 2.5 na kufanya press kwenye eneo la mpinzani mara 0.5 kwa kila mchezo. Nyota wa nne ni Victor Sochima. Huyu ni mlinda lango mwenye umri wa miaka 24.
Sochima amekuwa mchezaji pekee kutoka Rivers United kujumuishwa kwenye kikosi cha Jose Peseiro cha Super Eagles kilichokuwa kikijiandaa na michezo ya kufuzu AFCON mwaka 2023 dhidi ya Guinea Bissau. Ni miongoni mwa silaha nzuri wakati wa kuanzisha build up kutokea nyuma, kwani ana wastani wa kugusa mipira mara 32.8 kwa dakika 90, akiwa na ufanisi wa kupiga pasi kwa asilimia 59. Ana uwezo wa kucheza vyema sambamba na walinzi wake wa kati na kuanzisha hatari, kwani Sochima ana wastani wa kupiga pasi 3.4 katika eneo la mpinzani kwa dakika 90 sawa na asilimia 33, huku akipiga pasi 8.8 katika eneo lake na kucheza na walinzi wake wa kati kwa kuanzisha mashambulizi. Hivyo kama Yanga watamuacha Sochima watakuwa wapo hatarini. Mbali na hivyo, Sochima ana wastani wa kuokoa mipira 2.8 katika kila dakika 90 za mchezo sawa na asilimia 78. Sochima ana clean sheet 2 katika michezo minne ya makundi akiwa na Rivers United. Na anayetufungia orodha ya leo katika mchezaji anayefanya vizuri zaidi ni Ngweni Ndasi, mlinzi wa kati raia wa Cameroon mwenye miaka 28. Mlinzi huyu mwenye uzoefu amepita kwenye vilabu kadhaa ikiwemo Kano Pillars ya nchini Nigeria, CR Al Hasuma ya nchini Morocco, Coton Sports, Coton Douala, Unisports Bafang pamoja na Njala Kwan Sports Academy zote za nchini Cameroon. Ndasi ni mlinzi wa kati mwenye nguvu, mzuri hewani na mwepesi wa kuanzisha mashambulizi, kwani Ndasi ana wastani wa kugusa mipira 49.8 kwa kila mchezo na ametengeneza nafasi moja kubwa ya wazi. Pia ana wastani wa kuingilia mipira mara 1.5 kwa kila mchezo na kufanya tackles 0.7, lakini pia akiwa na wastani wa kuondosha mpira eneo la hatari mara 3.2. Hivyo anafanya kazi yake ya ulinzi vyema. Kiufundi, Rivers United ni timu ya aina gani? Rivers United imekuwa timu iliyobadilika sana kimfumo chini ya kocha Stanley Eguma, lakini mara nyingi imekuwa ikihusudu kucheza katika mfumo wa 4-2-3-1. Yaani mabeki wa nne kitamaduni, viungo wawili wakabaji ambao ni Morris Chukwu, Emmanuel Madu pamoja na viungo washambuliaji watatu ambao ni Paul Akwa, Ukeme Williams pamoja na Joseph Onoja, sambamba na mshambuliaji wa kati Nyima Nangwa. Mfumo huu umeonekana kuwalipa kwani Rivers United ni miongoni mwa timu zilizofunga mabao mengi ikifunga jumla ya mabao 15 katika kombe la shirikisho Afrika, lakini pia ikiwa timu ya tatu iliyotengeneza nafasi nyingi ikitengeneza jumla ya nafasi 14 ikifungamana na ASEC Mimosas yenye nafasi 14 huku Marumo Gallants ikiongoza ikiwa imetengeneza nafasi 21. Rivers United inaunda mashambulizi yake kwa kutumia umbo la 2-4 katika uwanda wa juu wa mpinzani. Maana yake ni kwamba wanakuwa na takriban wachezaji sita wanaounda shambulizi, huku upande wanaotumia zaidi ni upande wa kushoto ambapo hupenda kutumika aidha na beki wa kushoto Chedieburu Duru au kiungo wa kushoto Madu au Onoja katika kupeleka cross kwenye boksi. Wakati huo Nyima Nangwa na Paul Akwa wakisimama baina ya walinzi wawili wa kati, na nyuma ya safu ya ulinzi kukiwa na wachezaji wawili wa ziada wanaosapoti shambulizi kwa kusubiri mipira ya pili au kucheza na washambuliaji. Mfano wa hichi ni huu katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Hii ni safu ya wachezaji wanne wa Rivers United wakiunda mstari wa kwanza wa kushambulia, huku nyuma kukiwa na viungo wawili ambao ni Ukeme Williams pamoja na Morris Chukwu. Huyu ni Nyima Nangwa akiwa na mpira akibanwa na walinzi wawili wakati wa ASEC Mimosas, hivyo akauseti kwa Ukeme aliyekuwa peke yake akisapoti shambulizi na kupiga shuti lililoweza kuzaa bao la pili kwa Rivers United. Hivyo mara nyingi umbo hili limeonekana kuwalipa, kwani Rivers United ukitoa kwamba imefunga mabao 15 ni timu iliyotengeneza nafasi nyingi zaidi, jumla ikiwa na nafasi 14, huku ikiwa nafasi ya tatu miongoni mwa timu 16 zinazoshiriki kombe la shirikisho kupiga mashuti 3.4 yaliyolenga lango kwa kila mchezo. Hivyo ili kumchunga Rivers United asiweze kuwa na madhara, miongoni mwa jambo la msingi ni pamoja na kuhakikisha unazuia viungo wawili wanaokaa kwenye eneo la 14, zone of 14, ambao ni Ukeme Williams na Chiamaka Emmanuel Madu. Hawa huifanya Rivers kuwa timu hatari zaidi inapofika kwenye eneo la mwisho, lakini pia husaidia katika kufanya press. Pindi Rivers United haina mpira, umbo lao wakati wa kuzuia hubaki kuwa 4-4-2 na kujaribu kuwa wengi na kuunda muunganiko mgumu na wa karibu kadri iwezekanavyo ili kuwanyima wapinzani eneo kubwa la kuweza kufanya maamuzi ya kuwafikia langoni.
Lakini pia kuna wakati hutumia umbo la 5-3-1 bila mpira kama ambavyo wamefanya dhidi ya ASEC Mimosas. Hii huifanya katika namna ya kuwa na faida ya namba dhidi ya mpinzani. Maana yake hapa mshambuliaji wa ASEC Mimosas anachungwa na walinzi watatu, huku nyota wengine wawili wakiwa katika ulinzi wa mtu dhidi ya mtu na nyota wa Rivers United. Hivyo inakuwa ngumu kung'oka kwenye mtego huu. Muundo wa kuwa na wachezaji watano nyuma kwenye safu ya ulinzi, Yanga wanapaswa kuhakikisha wanajiandaa nayo. Jambo lingine la kuzingatia ni pamoja na kuzuia mipira ya kutenga, kwani Ukeme Williams pamoja na Chidiebere Duru ni miongoni mwa wapigaji wazuri sana wa aina hiyo ya mipira. Udhaifu wa Rivers United ni kuwa na walinzi wasiokuwa na kasi, hivyo wakikutana na timu inayoomba mipira nyuma ya safu yao ya ulinzi na wenye kasi, inakuwa rahisi kunufaika na madhaifu hayo. Niwatakie kila la heri katika mchezo wa jijini Port Harcourt nchini Nigeria. Asante.